Nabii mkuu amekuwa baraka kwangu. Mimi nimefanikiwa, nimeendelea. Halafu asema kuna uchawi, kuna uganga. Kuna ugangani? Kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji nani yule? Mnishi. Faustin Mnishi. Pamoja na kufanya vita za kumdhalilisha nabii mkuu, ila gari hajachoma, bado anayo. Hakuna uchawi wala uganga unaokaa kwenye gari. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania, mnaomba mjue Gozbert ametumwa, wako watu nyuma yake, lengo kumkashifu mheshimiwa nabii mkuu. Hata gari aliyopewa Mercedes Benz ile ilikuwa ni silver, iliyochomwa ni ya blue, si ni nyeusi, rangi ya silver, ilikuwa rangi ya silver. Atuambie sasa, milioni 6 mbona hajachoma? Unachomaje gari ambayo umepewa zawadi na umepewa milioni 6? Ile milioni 6 iko wapi? Come on. Naomba milioni 6. Gozbert Goodluck, milioni 6 naomba. Nipe milioni 6. Nipe hiyo milioni 6 ambayo nabii mkuu alikupa. Ulipewa milioni 2 pale madhabahuni, ukaongezewa milioni 4, milioni 6 ulipewa. Umechoma gari, milioni 6 ziko wapi? Twashumu ile gari ndio ulipanda nabii mkuu, ndio ile tunashumu milioni 6, milioni 6 iko wapi? Iko wapi milioni 6? Leta na pesa au kachome na pesa. Who are you? Unatumika vibaya bwana mdogo. Unatumika vibaya. Unapotezwa na Kasiani. Kasiani naye ni mtu ni mwehu tu. Hana chochote, hana lolote. Umepewa zawadi. Ndio maana ukiangalia Watanzania wote imewauma. Imewauma. Mimi nimepewa fedha na nabii mkuu, nimepewa gari na nabii mkuu, na bado kwenye matamko yale madhabahu nimekuwa baraka. Wazazi wangu nimewajengea nyumba. Waandishi wa habari, mwezi wa pili nitachukua, twende mkaone nyumba ambayo nimewajengea wazazi wangu, inatokana na matamko ya nabii mkuu. Mwezi wa pili kesho kutwa hapa nitachukua wote, tutaenda mpaka Bariadi ili muangalie mafanikio niliyopata. Achana na nyumba ambazo ninazo hapa Dar es Salaam. Mungu amenibariki, Mungu ameniinua, watu wengi wamebarikiwa. Eti wajafanikiwa kama alisema nyota yake ni kwa ujinga wake. Alikuwepo mwimbaji mmoja na Nduanga yule. Nasa kama kuna mtu alipotea. Kuna ni mipito, wasanii wana mipito. Kuna muda msanii asikiki kabisa. Hizo ni sababu zenu wenyewe. Hata kama usiposikika, nyota ilipotea ni ya kwako, kwa sababu Yesu Kristo kwa nyimbo zako ulikuwa mwimbi. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi mtu aje na upumbavu wake, mchoma gari hii, hii gari hii ni Alphard. Siwezi choma gari. Nilipewa zawadi mimi, ikaninyanyua, ikaniinua. Gozbert IPM na kuagiza, nakupa 3 days uombe msamaha nabii mkuu. Na wewe Gozbert, nenda muombe msamaha nabii mkuu. Tofauti na hapo brother, utaamka na mimi, utakesha na mimi mpaka nitawaweka wazi walioko nyuma yako wanaokutuma ili kumdhalilisha nabii mkuu. Na bahati mbaya nabii mkuu hamwezi kumdhalilisha. Walikuwa watu wapumbavu, wakajichomoa fahamu zao, eti nabii mkuu ngo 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 ngo. Sisi tunatanua. Hebu angalia nipo soft, nimekuwa na face soft kwa sababu ya matamko ya nabii mkuu. Nilikuwa navaa boxer ambazo zimechanika, zina matobo matobo, socks ambazo zina matobo matobo. Leo navaa raba namna hii. Hebu ona, angalia ninavyovaa leo, napendeza, gari full AC, alafu ngo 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 ngo. Narudia tena, na kiongozi wa dini atakayejichanganya yeyote kuanza kumshambulia nabii mkuu, nitakuvaa mchana, nitakuvaa usiku na nitakuvaa asubuhi. Simwogopi kenge yote ambaye ataamua kumvunjia heshima nabii mkuu. Yeyote ambaye amejipanga kumchafua heshima nabii mkuu, wewe ni kenge, wewe ni nyumbu, nitakula nayo sahani moja. Acha upumbavu. Nabii mkuu ametuokoa, ametusaidia, ametubariki. Who Who are you by the way? Kazi kwako.
Asante.
Ndugu zangu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Kusema kweli, nimesikitishwa na kitendo cha kipumbavu ambacho angefanya Gozbert Goodluck. Tumeona kweli amezungumza habari ya kuchoma gari aliyopewa na nabii mkuu Mheshimiwa Geordavie, na kwa upumbavu alionao, kama amechoma gari milioni 6 alipewa. Number 1 alipewa milioni 2, akaongezewa shilingi milioni 4. Mbona pesa hajachoma? Kafanya upumbavu, kafanya blunders. Na kuna mtu mmoja anaitwa mchungaji IPM. Huyu amekuwa ni chanzo cha kutaka kutumia watu kadhaa ili kuchafua viongozi wengine wa dini. Naomba niwaambieni, IPM, nilikustahi, nilikuheshimu sana. Unapotaka kumgusa baba yangu wa kiroho, nabii mkuu Mheshimiwa Geordavie, my brother, nitakuvagaa. Hakuna siri iliyofichika kwenye madhabahu yako. IPM, akili yako ikutoshe. Kwa hiyo alichokifanya Gozbert, naomba vyombo vya kisheria, naomba jeshi la polisi lichukue hatua, kwa sababu ameharibu mali. Polisi kuna kesi, kuna kifungu cha sheria cha kuharibu mali. Kama alichoka, kama haitaki, angeenda kuwapa hata tu yatima, angeigawa hata magereza, angeigawa hata polisi, angeigawa popote ili itumike.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.